Hata ikiwa safari ya Uganda, safari ya Kenya, safari ya wapi, anakwenda bondia, au sio? Mwalimu imetulia. Akipoteza kule utasikia bwana, bondi yako kapoteza, unapigwa simu na mtu, bondi yako kapoteza, kapoteza eh. Pengine wewe hata taarifa hujapata huko.
Mabondia wa ngumi za kulipwa nchini kusafiri na mawakala pekee bila ya walimu wao kwenye mapambano ya kimataifa, moja ya kikwazo kinachowafanya washindwe kung'ara. Hii ni kutokana na mawakala wanaowasindikiza kukosa ujuzi wa kiufundi wa kuwasaidia mabondia ulingoni. Kwa nyakati tofauti, Mwanaspoti imezungumza na walimu wa ngumi mkoani Morogoro, akiwemo Charles Mbwana Charles maarufu Power Ilanda, anayemnoa bondia Twaha Kasim Lubaha maarufu Twaha Kiduku, pamoja naye Boma Kilangi mwalimu wa ngumi kutoka klabu ya Mandela. Wamesema mawakala wengi wanaopewa nafasi ya kuwasindikiza mabondia hawana uwezo wa kutoa maelekezo ya kitaalamu wakati wa pambano. Badala yake wanaishia kuwapa maji na kuwasisitiza waendelee kupambana pasipo kujua bondia anahitaji msaada gani wa kitaalamu kutokana na aina ya mpinzani anayepambana naye, hali inayopelekea kupoteza mapambano ambayo wangeyashinda kwa urahisi.
Wizara ingekaa sana, ingekaa igundue kwamba wewe umeona mpira, timu ya taifa ya mpira au timu ya Simba ishawahi kwenda nje au ya Yanga ishawahi kwenda nje bila mwalimu? Hata kama mwalimu atapewa kadi nyekundu pale, kuna mwalimu msaidizi yupo pale atatoa mifumo. Lakini mabondia wengi wanakwenda nje wao kama wao, hawaendi na mwalimu. Hata yule anakwenda naye kazi yake anampa maji, kunywa maji, mwendo mzuri, kunywa maji, mwendo mzuri. Ina maana pale atengenezi ile programu ambayo uliotengeneza mwalimu, hata kama utamtrain huko, kwa sababu kisheria unapomtrain bondia ndio kule unaenda kumuelekeza akacheze hivi, raundi hii ingia na mchezo huu, raundi hii ingia na mchezo, kwa sababu wewe ndio umeshamzoea bondia wako. Lakini anakwenda na walimu na mawakala. Sasa pale uwezi hata mimi kwanza siwezi kulitafakari ile game au kwenda kulitolea taarifa kwa sababu sijakuwepo. Nitaonyeshwa kwenye picha, bwana kacheza hivi, alafu nitamwambia unaona kosa hii, ungecheza hivi na hivi na hivi, hii ungewini. Uwezo wa kuwapiga sisi watu wa nje tunao, ila mabondia wanakwenda pasipokuwa na walimu.
Na mchezo huu ujinga wake aliyo kwenye kona ndio anayecheza kuliko yule aliyoko ndani ya ulingo. Manake huyu mwalimu hapa ndo anaona kabisa mapungufu ya yule, huyu afanye nini ili ampige yule. Bondia akikwambia kaenda kucheza kashinda, basi ujue kaenda na nchi na bondia mwenyewe kaenda naye kule mchanga, kaenda naye mchanga, na atampa huyu atampiga, lakini akipewa wa pili lazima atakwenda kupigwa. Kwa hiyo haya masuala bado ni ya waandishi, wanatakiwa wapige kelele sana, na baraza linatakiwa liwe baraza kweli kweli. Yaani kwenye hiyo kitu bado hakiangaliwi.
Hofu ya kukosa mapambano na safari za nje ya nchi pia ni jambo linaloendelea kuwadidimiza mabondia kushindwa kupaza sauti zao.
Baraza, baadhi ya watu wote na wanaingia kwenye mitego ya mawakala. Kwa hiyo unaweza kujikuta mwalimu au klabu ikipaza sauti kuhusu au bondia akipaza sauti anaachwa nyuma, apewi game. Nadhani sasa hivi unatizama Dullah Mbabe, umsikia akisafiri safiri kwa sababu analalamika. Mabondia wanaolalamika na ndio wanakuwa mwisho wao wa kusafiri safiri. Kwa hiyo kiujumla serikali inatakiwa ilitolee macho swala hili. Maana saa nyingine kuna mechi zinakuja ambapo bwana tunahitaji bondia wa kwenda kupigwa Ulaya. Unaambiwa hivyo hivyo mwalimu, tunahitaji bondia wa kwenda kupigwa. Kwa hiyo wale wazuri usiwape. Mtu anaweza kuambia tupe bondia hata kama ana mwaka mmoja ndani ya mazoezi, ana miezi 6 wetu, imradi anajua kutupa jab right, tumpeleke Ulaya. Lakini sasa ukisema hivyo unakuwa umeichongea klabu na mabondia wako kusauliwa. Lakini tunachosema sisi ni kweli, tunataka boxing iwe boxing. Boxing rahisi kuitangaza nchi, boxing rahisi kuitangaza mkoa. Kwa mfano Morogoro tumeishika boxing. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa ambalo serikali pia linatakiwa litizame. Maboksa wanakwenda, kuna wengine wanakwenda kwa mwezi mara mbili, kuna wengine wanakwenda kwa mwezi miwili, anakuwa ameenda mara tatu, wakati bondia anatakiwa acheze mechi moja kila baada ya miezi 3 au miezi 6. Lakini kutokana na shida na watu wana njaa ya pesa, mawakala, nakuta bondia kila siku utaambiwa mwezi huu karudi, mwezi ujao anakwenda China, mwezi ujao anakwenda Urusi, mwezi huu anakwenda Uganda, mwezi huu anakwenda, basi inakuwa Na mradi ule wakala kashaona bondia fulani ndio hana maswali ya majibu ya hela inaikoje, ndio huyo inabidi aende sana nje.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.